Huyu ndiye mchungaji Paul Mackenzie, tapeli na muuaji aliyeua zaidi ya watu 100 huko Malindi nchini Kenya. Huyu ni Paul Mackenzie Nthenge. Wakati kanisa lake la Good News International huko Malindi lilipoimarika miaka michache iliyopita, hakuwa yule mtu aliyechanganyikiwa anayeonekana kwenye runinga na mitandao ya kijamii kila kuitwapo leo kwa unyama na ukatili aliyoufanya kwa waumini wake kuwaua. Alianza kanisa hili mwaka 2003 kama kituo kidogo cha kiinjilisti pamoja na mkewe Joyce Mwikamba. Kisha walihamia kijiji kiitwacho Migingo huko Malindi, ambako alianzisha kanisa katika boma lililozungukwa na ukuta, ambapo familia yake bado inaishi huko hadi sasa. Mkewe Joyce alimsaidia katika kuhubiri kama mchungaji mwenza, na Mackenzie alidai kuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Katika mahubiri yake alidai kutoa maneno kama ilivyotolewa na Mungu mwenyewe. Mnamo mwaka 2016 Mackenzie alianzisha kituo cha television baada ya mmoja wa wafuasi wake Kennedy Mwacharo kuuza mali yake huko Lamu kwa bei ya kutupa ya milioni 20 na kumkabidhi pesa zote, huku akitelekeza familia yake na kuacha majukumu yake. Mali hiyo ilikuwa na thamani ya zaidi milioni 100 wakati huo, na inaelezwa kwamba kama mwanaume huyo asingefanya hivyo angekufa miezi miwili baadaye katika hali isiyoeleweka. Kesi kadhaa za watu kuuza mali zao na kumpa Mackenzie wakati wakingojea kukutana na Yesu zingefuata. Moja hivi karibuni ikiwa ni msichana mrembo kwa jina la Betty, mhudumu wa ndege ambaye aliacha kazi yake ya miaka 11. Alimwacha mumewe na kuuza uwekezaji wake wa maisha yake yote kwa bei ya kutupa ya shilingi milioni 7 na kuelekeza fedha hizo katika kanisa la Mackenzie la Shakahola. Betty anashukiwa kuwa miongoni mwa maiti zinazookotwa kwenye makaburi huko Shakahola. Inadaiwa kuwa Mackenzie alitumia pesa ambazo Kennedy Mwacharo alimpa kununua viwanja huko Malindi na Mombasa, magari mawili na kuanzisha kituo cha runinga. Kupitia kituo chake cha TV, Mackenzie aliwafikia watu wengi sana, na mafundisho yake kimsingi yalikuwa juu ya nyakati za mwisho, uovu wa njia za maisha ya nchi za magharibi, akiishutumu sana Marekani kwa kuleta huduma za matibabu, elimu, chakula, michezo, muziki na kadhalika. Mackenzie alikataa juu ya ubatili wa maisha haya ya dunia na alisisitiza juu ya maisha ya baadaye. Alihubiri kuhusu ujio wa pili wa Kristo, ambapo kulingana na mafundisho yake unyakuo ulikuwa upesi sana. Kalenda yake ya ujio wa mara ya pili ilikuwa daima chini ya mwaka mmoja. Pia alikazia sana juu ya ghadhabu ya Mungu iliyowangojea wale ambao wangekuwa hai kufikia wakati huo. Mnamo mwaka 2018, Dr. Ezekiel Mutua kupitia KFCB aliamuru kufungwa mara moja kwa kituo hicho cha runinga. Hii ilikuwa mwaka mmoja baada ya Mackenzie na mkewe kufikishwa mahakamani kwa itikadi kali za kidini, kujua na kukuza isivyo halali mfumo wa imani uliokithiri kwa madhumuni ya kuwezesha itikadi zenye misimamo mikali kuleta mabadiliko ya kidini na kijamii. Haijulikani jinsi kesi hii iliisha, na licha maagizo ya kufungia kituo cha TV, Mackenzie aliendelea nayo, jambo lililoonyesha jinsi angeweza kuwa na uhusiano. Kumbuka wakati fulani alimtishia aliyekuwa mwakilishi wa wanawake wa Kilifi wakati huo, Aisha Jumwa, alipohoji baada ya mafundisho yake na kwa nini aliwaweka wagonjwa katika boma lake badala ya kuwapeleka hospitalini. Mnamo 2019 Mackenzie aligonga vichwa vya habari tena wakati ndugu wanne kutoka Mumias waliondoka nyumbani kwenda kanisani kwake na kutoweka. Watatu kati yao waliibuka tena. Hii ikiwa ni pamoja na shinikizo lililowekwa juu ya kufunga shule ambayo haijasajiliwa aliyokuwa akiendesha katika boma lake. Ilimsukuma kuhama kutoka Migingo hadi Shakahola. Alifunga kanisa, akauza baadhi ya magari yake, kisha akanunua shamba la Shakahola kwa ajili ya kuanzisha biashara ya kilimo. Watu waliokwenda kumwona kwenye kanisa lake la awali lilikuwa Migingo walipewa rufaa kwenda shambani kwake Shakahola, na kulingana na majirani watu wengi walienda huko, lakini wachache waliondoka. Mackenzie alikuwa na wasimamizi wa mfungo ambao wangefuatilia roho maskini msituni, kwani baadhi walikufa kwa njaa. Hawa pia ni watu wale wanaofanya kazi ya kuzika kwa ajili yake. Inadaiwa kuwa wakati akitoka Migingo na kufunga kanisa lake aliuza kituo cha TV, vifaa na gari lake moja kwa mchungaji Ezekiel wa New Life na hata baadhi ya zana zake za uinjilisti. Kumbuka kuwa mchungaji Mackenzie haishi na familia yake huko Shakahola. Familia hiyo inaishi katika kijiji cha Migingo katika eneo la lango alimokuwa na kanisa lake, na amekuwa akiweka nyumba nyingine nzuri ya familia umbali mfupi kutoka mji wa Malindi. Alipowachambua watu wengine na watoto wao kufa ili kukutana na Yesu, familia yake inaishi maisha bora zaidi kutokana na kile wapumbavu wanachompa wanapojitayarisha kwa safari takatifu. Kumbuka, wengi wa watu hawa wanafunga msituni mchana na usiku, huku wakikabiliwa na hali mbaya ya hewa na hatari nyinginezo. Niseme hakuna hatari ikiwa wamefunga kufa. Inasikitisha sana kwa kweli. Huyo ndiye mchungaji Mackenzie, mtu tapeli na muuaji. Ameua zaidi ya watu 100 na kuwazika shambani kwake kwa kigezo cha kuwaambia wafunge wasile chakula ili kukutana na Yesu, maana alidai tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2023 ndio ilikuwa siku ya mwisho ambayo Yesu alikuwa anarudi tena kwa mara ya pili. Yeye anakula amenenepa, familia yake inakaa kwenye nyumba nzuri, lakini aliwaaminisha watu wengine wafunge mpaka kufa na kuwazika. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Ngoja kidogo niwaulize, nyinyi mnaenda kanisa gani?
Na uwezo wa kuniponya.
Kanisa gani?
Sisi niko hapo nyuma hapo.
Inaitwaje?
GNI.
Che?
GNI, Good News International Ministry.
Kwa hivyo mnaamini kuwa muendi hospitali mkiwa mgonjwa, amuende shule.
Skuli. Hatuendi shule, hatuendi hospitali, hatuna marembo.
Aha.
Hiyo yote hatufanyi kwa sababu hiyo ni mali ya dunia.
Ah. Pastor wenu yuko wapi?
Sasa yuko hapo hapo.
Ah. Kanisa inaitwa, yeye amewaambia msiende kanisa.
Good CIA ametuambia ni Biblia linasema sasa wewe vile elimu,
Msiende. Ah.
Kitabu gani?
soma hiki kitabu.
Na wazazi wako wapi?
Ngoja.
Wazazi pia wamewaambia hawaendi skuli.
Wazazi wako. Wazazi hawaendi shule.
Ah, wazazi msipoenda shule wanajua na msomi.
Wanajua msomi. Wanajua, kwani atatufanyia nini? Maamuzi yetu wenyewe. Tumeamua wenyewe.
Kwa hiyo wazazi hawaendi kwa hiyo kanisa.
Wanaenda.
Ah.
Wengine hawaendi lakini.
Ah. Kwa hivyo uamuzi wenu mmeamua kuwa muendi kanisa, muendi skuli.
Sisi hatuendi shuleni kwa sababu elimu si mpango wa Mungu.
Ah. Amen. Mko wangapi sasa wala mnaenda hiyo kanisa? Hebu ah.
Hawa wote. Tuko wengi sana, acha tuko kidogo.
Wewe unaenda?
Kuna wengine hawajakuja.
Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe?
Siendi kwa sababu elimu si mpango wa Mungu.
Elimu sio
Si mpango wa Mungu.
ya Mungu. Mungu.
Leo ikiwa ni siku yetu ya pili kuwepo hapa katika soko hili la mji wa Luanda, tena tukiwa katikati ya soko kama Yesu alivyotaka iwe, tukikabili siku yetu ya kesho kuwa ni ya tatu, tuna sababu zote za kumshukuru Yesu. Ni kwa kuwa wema wake.
Ya pili
Ufunuo Yohana sura ya 2
aya yake ya 8,
na aya ya 8,
neno lasema hivi:
neno lasema hivi:
na kwa malaika wa kanisa lililoko Smurna andika.
na kwa malaika aliyoko katika kanisa la
Smurna,
Smyrna andika.
haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho.
Nani anayenena wa kwanza na nani?
Mwisho.
Ni nani huyo?
Yesu
Ni Yesu ananena. Ehe,
aliyekuwa amekufa
aliyekuwa amekufa
kisha akawa hai.
kisha akawa hai.
Naijua dhiki yako na umaskini wako,
Na naijua dhiki yako na umaskini wako,
lakini hutajiri.
lakini utajiri. Kwa hivyo usiogope dhiki na usiogope umaskini, maana Yesu anajua dhiki ulio nayo, mateso ulio nayo, na hata umaskini ulio nao. Lakini anasema, lakini wewe ni mdosi. Lakini wewe ni